Kwaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Zari Boss Lady pamoja na Mange Kimambi. Mange Kimambi bwana ameona ile video ya Zari Boss Lady bwana akiwa na huyu mpenzi wake huko nchini Kenya, wakiwa wanakula burudani, wakiwa wanakula raha, wakiwa wanakula maisha. Zari Boss Lady anasema kwamba angaika kutafuta kutimiza malengo yako, lakini hakikisha unaishi. Hakikisha unaishi maisha mazuri. Wewe angaika katika kutimiza ndoto zako, hakikisha angaika katika kutimiza malengo yako, lakini swala zima la kuishi vizuri hakikisha pia unalifanya. Ishi vizuri naishi ambavyo unataka na sio vile ambavyo mtu mwingine anataka. So Zari Boss Lady bwana akiwa na mwanaume wake huko nchini Kenya, ambapo watu wengi wanamnanga na kusema Zari Boss Lady bwana anatembea na katoto kadogo kenye umri sawa na watoto wake. Watu wanakuwa wanamlinganisha sana huyu jamaa pamoja na Pinto kwamba bwana, ukimwangalia huyu jamaa na Pinto umri ni ule ule, age ni ile ile. Kwa hiyo Zari Boss Lady bwana anakuwa ni kama vile anajichafua. Sasa Mange Kimambi bwana akaja akaona hiyo video inayomuonesha Zari akiwa na huyu jamaa wake, tuangalie hapo.
Fall in love with you, girl, you love me. Fall in love with you, girl, you love me.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Mange Kimambi akaja akasema Bitu Kinao na firstborn wake. Kwamba Bitu Kinao na firstborn wake. Kwa hiyo hata Mange Kimambi anaona huyu jamaa bwana anataka kulingana au anaweza akalingana na firstborn wa Zari Boss Lady ambaye ni Pinto, au sio? So anasema Bitu Kinao na firstborn wake. Bitu Kinao na firstborn wake. Sidhani kama kuna mwanamke aliyekosa aibu Afrika nzima kama Zari Boss Lady. Hivi huyu si kama yule firstborn wake jamani? Anasema hata kama ndo anapenda kuongelewa, ila huyu sio mzima nyie. Hii ni mental issue, low self esteem na insecurities. Anasema really, anaonesha kabisa papuchi yake kabisa hawa watoto na wanafanya kabisa, na analia baby baby. Mnajua mimi najaribu kupata picha, najaribu kuvuta picha alafu haiji. Anasema du, kweli. Kama Kimambi anasema eti hawa watoto wadogo hawa ndo Zari Boss Lady anaonesha utupu wake, alafu wanafanya kabisa lile tendo la ndoa, alafu na Zari Boss Lady analia kabisa baby baby. Anasema mnajua mimi najaribu kupata picha alafu haiji kabisa. Anajaribu kuvuta picha lakini Mange Kimambi anasema haiji kabisa kwa kitu ambacho Zari Boss Lady anakifanya. Huyu akaja akasema wababa miaka 50 wanaoa vitoto vya miaka 20 ni sawa na wajukuu wao, lakini hamsemi kitu, mnaona ni sawa tu. Kwa nini kosa upande wa wanawake na sio kosa upande wa wanaume? Hata Mange Kimambi pia sameolewa na watu wanasema ameolewa na babu, ameolewa na kizee cha kizungu. Kwa hiyo hapa anasema kwamba wazee wa miaka 50 kuoa watoto wa miaka 20 sio kosa, lakini kosa ni wanawake wa miaka 40 kutembea na vijana wa miaka 20. Huyu hapo mwingine akaja akasema yani, sijui hata kama kafikisha miaka 20 huyu kijana, kwa nini asitafute watu wazima bwana? Wapo, mbona wapo tu. Kweli anajizalilisha sana mwe, kwa sababu kwamba alafu anafanana sana na mwanae yule wa kwanza jamani, kwa sababu kwamba eti ni analia baby baby du. Ingia saa kwamba alafu anafanana na yule mtoto wake wa kwanza kabisa du, yani kwa sababu kwamba wait analiaje? Kwa sababu kwamba we fikiri hivyo vitoto vina kwamba we fikiri hivyo vitoto vinachungulia vilipotoka Na vinalipwa, yani anafanya kuvinunua, mkataba ukiisha vinaondoka, anakitafuta kingine tena. Du, maisha magumu sana hayo jamani. Yakaja akasema aibu sana, naona hata mimi kwa sababu kwamba hata mimi haiwezekani, nimeliwaza hilo, wamsaidie, itakuwa akili na shida ise. Kwa sababu kwamba mama KIBENTENI, mama Vibenteni. Huyu hapo mwingine akaja akasema kwamba huyu atamwacha mapema sana, maana hana hamshamsha wala mashamsham. Kwa sababu kwamba nikikumbuka Diamond alivyosema alikuta evidence za kuwa alimchiti na Paul wa P Square na yule gym instructor wake. Jamani, najikuta nacheka sana. Kivuruge Diamond Platnumz alikutana na kivuruge wake surprisingly wakazaa na watoto Zari, kwamba Zari kalala na wanaume wangapi jamani? Hatari, naogopa mwenzenu, na hii ya kubeba vitoto is so, kwamba is too sad, kwa sababu kwamba Waganda ndivyo walivyo. Sasa kwamba Zari anapenda sana kutoka na vitoto vidogo vidogo jamani, alafu anapenda sana pia kuseksi kwa mwaka na wanaume watano sita. Anasema kwamba wengine wanafanya siri hatuwajui. Anasema hivi ni lazima aoneshe kuwa ana sex sana, hawezi kuficha. Kwa sababu kwamba promo game na mnaangukia ni kama Mange Kimambi anasaka stori za watu apate pesa, naye anajua Watanzania wanapenda sana kiki, so anazipata hizo stori na kuleta ili muweze kumwongelea. Kwa sababu kwamba tuthibitishie kuwa Zari Boss Lady anafanya promo. Huyu akaja akasema hakuna cha promo game wala nini, ni ana tabia za kishenzi hivyo, wala kina Papa Venda na yule pasta wa Zimbabwe akajidai kaenda kurekodi kwaya na akaanza kwenye Insta kama mlokole. Ilikuwa ni promo gani ile? Ilikuwa ni promo game? Hapana. Pamoja na frustration zake za Diamond, lakini ana tabia ya uhuni. Anasema hiyo ni uruka yake na sio mwanamke wa kukaa na mwanaume mmoja. She is a serious cheat, she is a serial cheater. Bado ni role model wa watu wengine wanasema Zari is my role model. Kwa sababu kwamba siye mwanaye huyo, kwa sababu kwamba nilikuwa team Zari Boss Lady, lakini now is too much. Zari hajiheshimu hata kidogo, kwa sababu kwamba team Nox walivyochachamaa humu hawataki ujinga kabisa. Kwa sababu kwamba tukuulize wewe Mange Kimambi, inabidi muwe na vikao vya wazee ili muweze kukumbushana jamani. Kwa sababu kwamba long life Zari Boss Lady, ila bibi mpenda vizee azidi kuumia. Unaona bwana kwamba long life Zari Boss Lady, ili bibi mpenda vizee azidi kuumia, kwa sababu kwamba wote ni wazee bwana na wanastahili wazee, sio haki kufestibon, sio waki kafestiboni ukake kutoka nako. Haya bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.